Ambacho unafanya hapa?
Mimi naitwa Makrina Nombo, ni mkufunzi kutoka chuo cha mafunzo ya uvuvi kinaitwa FETA, tunapatikana Bagamoyo. Vile vile tuna kampasi nyingine ipo Nyegezi Mwanza, tuna kampasi ipo Kigoma na tuna kampasi ipo Mikindani Mtwara.
Okay, tunaona bwawa hapa ni kama ni mfano wa bwawa, sio?
Huu ni mfano wa bwawa.
Labda utuelezee ni kwa nini hivi na watu naona wamezunguka hapo mbalimbali na wanaangalia jiji.
Ili bwawa sisi tunatoa ni mfano, ni kama demo, tunatoa mafunzo juu ya ufugaji samaki. Kwa sababu tunaona saizi watu wengi wanahama kwenye kula nyama nyekundu, tunahamia kwenye nyama nyeupe na samaki. Sisi kwetu kikubwa hapa ni tunatoa mafunzo juu ya ufugaji samaki. Na hawa samaki wetu unavyoona, hili ni bwawa hili tumelitengeneza, linaitwa Crucibles, na ili linaweza kufugika hata wewe nyumbani kwako. Una uwanja wako, una sehemu ya kuchimba bwawa, unaweza ukaliweka, ukaweka samaki wako ukafuga.
Na usalama wake ukoje? Kwa sababu tunaona ni kama material fulani vya nani. Usalama wake ukoje? Kwa sababu vipo vidudu ambavyo vinachimba chini vinafanya kitu kama hicho.
Huu usalama ili nanili lipo ili crucible tunalita, ili ni kama maturubai tu yalivyo. Na usalama wake hauwezi kutoboa kwa rahisi, labda ni mtu aje alitoboe kwa makusudi. Lakini kama kuna kitu kinaweza kuja kutoboa haliwezi likatoboka.
Okay. Wanahifadhi samaki wa aina gani? Yaani samaki wa aina gani anafaa kukaa katika hili bwawa au wanafaa kufugwa wa kufugwa?
Kufugwa sana sana, ambao samaki wengi ambao ni wanafugwa kirahisi ambao tunawashauri na wateja wengi wetu ni sato, ni hao unaona tuna sato na tuna kambale. Kitaalamu wa sato wanaitwa tilapia, wa kambale wanaitwa catfish. Kwa hiyo tunafuga na tunazalisha vifaranga pia. Kuna banda letu hapo hivyo tunaona tuna vifaranga na tunauza vifaranga na kuwaelimisha wateja wetu juu ya ufugaji ni kivipi ataanzisha kuanzia bwawa mpaka anakuja anamkuza samaki. Na huyu samaki hapa una miezi 7 kama ukambale au miezi 6, una uwezo wa kuwavuna na kuuza.
Na wanakaa muda gani? Kwa maana huwa miezi 6, wanaweza kukaa zaidi ya miezi 6 au punguza miezi?
Wanaweza wakakaa hata mwaka ukitaka wanakaa, ila sasa kama kibusiness huwezi ukakaa na samaki mwaka, ina maana utawavuna, unauza, then unapanda wengine.
Na hapa somo likoje? Kwa maana unatoa jinsi ya kufuga tu au mpaka kufanya biashara yake?
Sisi sana sana tunaishia kwenye kufuga na masoko, tunaweza tukakuconnect na watu wengine ambao nje ya sisi wanafanya shughuli kama hizi, kwa sababu sisi ni wakala wa serikali, lakini tuna wadau wetu ambao hawapo serikalini pia. Kuna mfano hapo kina Big Fish wapo hapo, hao wote ni wanafanya hizi biashara za samaki, ni wakala wetu. Kwa hiyo tunaweza tukakuconnect hata masoko, kuna mahoteli ambao wanahitaji samaki pia tunaweza tukakuconnect.
Okay, watu wanakuja hapa, wanakuja kuangalia, labda maswali yao makubwa sana ni yapi?
Maswali makubwa yanayokuja hapa, kwanza, hili dude tunaweza tukalipata wapi? Kwa sisi tunawaambia hili tuliliagiza nje, lakini tunawafundisha njia mbadala wa kutengeneza wenyewe hata hili, hata wakaenda wakanunua, kuna karatasi nyeusi unanunua na hizi chuma unaziegesha, unaweka nyumbani kwako unafunga. Lakini vile vile wanaweza kanunua sim tank, akanunua sim tank la kawaida akalikata akafuga samaki. Sio lazima awe na hili. Hili ni demo, ila hili urahisi wake unaweza ukalibeba kwenye gari unahamia Mwanza ili unalibeba unaenda kuweka unaendelea kufuga samaki. Kingine unachouliza samaki ni muda gani anaweza akavuna samaki. Kwa hiyo ni probably miezi 5 mpaka 6 unaweza ukavuna samaki na ukapanda wengine.
Asante sana.
Asante.